Ninakusalimu sana popote pale ulipo mtazamaji, karibu sana katika taarifa ya habari jioni ya leo ya Juni 12, 2025. Kwa nami Pendo Godson na kusogezea taarifa za habari hizi za kitaifa, lakini nitaungana na mwenzangu Pantaleo Luwisha akitupitisha duniani leo katika habari za kimataifa. Kunani? Watu 9 wamefariki dunia na wengine 44 kujeruhiwa katika ajali iliyotokea majira ya alfajiri eneo la Lugono, wilaya ya Mvomero, mkoani Morogoro, barabara kuu ya Morogoro Iringa, baada ya gari aina Scania yenye namba za usajili T406 CZS yenye na tela namba T404 BUB kugongana na basi la abiria High Express T523 EKM likiwa likitokea Mbeya kuelekea Dar es Salaam. Ajali hiyo ambayo imehusisha gari lililobeba shehena ya sukari na basi la abiria lililokuwa likitokea jijini Mbeya kuelekea Dar es Salaam na kusababisha watu 9 kufariki papo kwa hapo na 44 kujeruhiwa katika ajali hiyo, wakiwemo watu wazima 37 na watoto 7. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Alex Mkama amesema jeshi hilo linamtafuta dereva wa gari la mzigo ambalo limehusika katika ajali hiyo, ambapo uchunguzi wa awali umebaini kuwa dereva huyo alishindwa kudhibiti gari lake na kupoteza mwelekeo, akitoa wito pia kwa madereva kuzingatia na kufuata sheria za usalama barabarani.
Kupitia hiyo ajali tuliweza kupokea maiti moja ambayo alifariki njiani wakiwaleta huko hospitali, lakini maiti zingine 8 ambazo zimeletwa. Kati ya hizo maiti ambazo jumla ni 9, zimetambulika 4. Weza kupokea majeruhi wapatao 44. Kati ya hao watu wazima ni 37 na watoto ni 7. Kwa upande wa wao watu wazima, wanaume ni 19, wanawake ni 18. Na kwa upande wa watoto hao 7, wanaume ni 2, wanawake ni 5. Kwa hiyo mpaka saa hizi wagonjwa wanaendelea kupata huduma katika maeneo mbalimbali, wengine wanapata vipimo, wengine wameshaanza matibabu na hali zao zinaendelea vizuri mpaka sasa.
Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linamtafuta dereva wa gari aina ya Scania yenye namba za usajili T406 CZS na tela lake namba T804 BUB likiwa na ambalo lilikuwa limebeba shehena ya sukari likiendeshwa na dereva ambaye ametoroka baada ya kusababisha ajali iliyopelekea vifo vya watu 9. Na ajali hiyo imetokea Juni 12 mwaka huu 2025 muda wa alfajiri huko katika eneo la Melela Kibaoni, kata ya Melela, wilaya ya Mvomero, mkoani Morogoro, kwenye barabara kuu ya Iringa Morogoro, ambapo gari yenye namba za usajili T523 EKM, hii ni aina ya Higer basi, likiendeshwa na dereva anaitwa Hussein Mohamed Mkwizu mwenye umri wa miaka 59, mkazi wa Dar es Salaam, ambaye amefariki kwenye ajali hiyo likitokea mkoani Mbeya kwenda mkoani Dar es Salaam. Iligongwa na lori la mizigo lenye namba za usajili T406 CZS na tele lake namba T804 BUB aina ya Scania.
Nilikuwa natoka Morogoro naenda Mikumi, tukapanda Fuso nikiwa na babangu mzazi, lakini kufika maeneo ya Lugono, yani nilichokiona mimi ni kwamba kuna basi ilikuwa inakuja mbele yetu. Lile basi lilikuwa lina overtake. Kwa hiyo lilivyokuwa lina overtake likaja likapushi gari tulikuwa limepanda sisi, lilikuwa limepakia limebeba sukari. Kwa hiyo lile nani la sukari likadondoka, lilivyodondoka gari letu likakosa mwelekeo, likapaa likadumbukia darajani. Baada ya pale nilichokishuhudia ni dereva anakimbia.
Nilikuwa nimepitiwa na usingizi kidogo, ndio mara nasikia kishindo, nasikia kelele za watu. Kwa kweli ni ajali ilikuwa mbaya sana. Kwa hiyo kati vile viti vilikuwa vimekusanyika vingi tu kwa pamoja, kwa hiyo hata kutoka ilikuwa shida. Lakini bahati nzuri kwa sababu wengi tulikuwa tumefunga mikanda, hatukuumia kivile kwa wale ambao tulikuwa tumefunga mikanda.
Kiujumla kweli nasikitishwa na tukio lililotokea hapa la ajali. Ni sikitiko kubwa sana kwenye kijiji changu, na pia nilikuwa naomba kama kuna uwezekano hawa watu wa TANROADS, Mama Samia naye kama atamsikia, hii eneo ni hatarishi kubwa sana yani, kwa sababu hapa kila msimu, kila mwaka hapa tukio lazima litokee. Hii ni kona kali sana na kona inazungumziwa sana, ina watu wengi na madereva wengi, yani inazungumziwa sana hii kona. Hapa kama kuna uwezekano hii barabara maana ingetanuliwa ziwe njia tatu, kidogo kutakuwepo kuna unafuu.
Mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Daktari Batilda Buriani amezitaka halmashauri zote kufuta madeni ya 10% yanayodaiwa kwa watu waliokwisha kufariki dunia. Daktari Batilda alitoa agizo hilo wakati wa kikao cha baraza la hoja la mkaguzi mkuu wa serikali kilichofanyika wilayani Kilindi. Alisisitiza kuwa ni muhimu halmashauri kuhakikisha wanachukua hatua hiyo ili kuondoa mzigo kwa familia za marehemu na kuzingatia haki za kijamii.
Vilevile manunuzi yanafanyika bila kupata ya kupitia mfumo wa manunuzi NeST. Unafanya manunuzi karibu milioni 161 haipitii kwenye mfumo. Sasa haya yote ni mapungufu ambayo tunataka yarekebishwe. Lakini pia manunuzi yanafanyika bila kupata kupitia kwenye bodi ya zabuni kiasi cha shilingi milioni 218. Sasa mapungufu kama hayo hatutegemei. Sasa katika mambo ambayo tunasema kuna hoja ambazo hazijafungwa ni haya ya hii mienendo, na hawa hawawezi kufunga mpaka waje wapite tena kukagua, waone kama hamjafanya tena ambapo mlisema hamtafanya tena. Kwa hivyo mjitahidi isirudie ili hiyo hoja iweze kufungwa. Lakini pia halmashauri iendelee kufuatilia madeni ya 10% ambayo haijarejeshwa, kuhakikisha kwamba hatua za kisheria pia zinachukuliwa ili kuweza kuona wale ambao hawajarejesha, wale waliokufa na waliopata changamoto mbalimbali, basi jitihada za kuomba madeni hayo ambayo hayawezi kulipika yafutwe, basi taratibu zile za kisheria zitumike, ikiwa ni pamoja na zile hoja zingine ambazo zinatakiwa zifutwe kupitia baraza la madiwani. Kuna hoja ambazo zinatakiwa zifutwe kupitia mkoa na kuna hoja za kufutwa kupitia maombi na kibali cha TAMISEMI. Sasa mimi nitashangaa kama kuna hoja ambayo itatakiwa ifutwe kupitia baraza na madiwani wako hapa, hatuwasilishi hizo hoja tuombe zifutwe, au za mkoa hazifiki kwetu zifutwe, tutashangaa kwa sababu kama yale ambayo yako nje ya uwezo wetu, basi tuseme kwamba hoja haijafutwa kwa sababu tunasubiri wizara, lakini sio kwamba tunasubiri baraza, baraza liko hapa, sio kwamba tunasubiri mkoa. Sisi tupo rasi yuko hapa na timu nzima ya mkoa yuko hapa. Kwa hiyo mfanye mchakato wa kuchambua yale yako katika uwezo wetu, tuyafanyie kazi, tutumie sheria na zile taratibu. SEA yuko hapa kutuongoza ili tuweze tukakamilisha vizuri.
Mkuu wa mkoa wa Rukwa Makongoro Nyerere amewataka wamiliki wa mashine za kusaga nafaka mkoani humo kuanza kufunga mashine za kuongeza viini lishe kama sehemu ya mikakati ya kupambana na udumavu kwa watoto walio na umri chini ya miaka 5 mkoani humo.
Hali hii kwa mkoa wetu imekuwa ni kubwa mno. Kati ya watoto 100 walio chini ya miaka 5, watoto 50 wamedumaa, kwa maana kwamba ni 50% ya watoto wamedumaa ndani ya mkoa wa Rukwa. Hii ina sababu nyingi kwa nini imekuwa hivyo. Kwanza kabisa tukiangalia swala la ulishaji wa watoto wachanga na watoto wadogo huku kwetu limekuwa ni tatizo.
Tumekuja hapa mkoa wa Rukwa kuja kuunga juhudi za serikali za kupambana na masuala mazima ya utapiamlo na lishe duni. Kama tunavyojua kwamba Wizara ya Afya ya hivi karibuni imenunua mashine zaidi ya 100 kwa ajili ya kusambaza katika mikoa mitano ya Tanzania bara ambayo ni Kigoma, Njombe, Rukwa, Katavi pamoja na Ruvuma, ili kuweza kuchochea hii mikoa katika juhudi za kupambana na hizi harakati za kuondoa lishe duni katika jamii. Kwa hiyo sisi
Walishe leo niko nao hapa na pia maafisa wangu wa afya niko nao hapa kutoka halmashauri zote. Nyinyi sasa mjipange vizuri pamoja na halmashauri zetu mjipange vizuri kwenda kuona kwamba mashine hizi pale zilipo zinatumika kama inavyotakiwa, kwa sababu kuwa na hii mashine kwanza mkawaelekeze hawa ambao watazitumia watazitumiaje, lakini fanyeni utaratibu wa kuhakikisha wanazitumia ipasavyo ili tuweze kufikia lengo letu. Wanaweza wakatuletea unga tukidhani kwamba unga ule tayari umeshapita kwenye mashine, lakini ukiwa umefanyiwa taratibu zote, kumbe haujafanyiwa taratibu zote, au kwa makusudi au kwa bahati mbaya.
Na nikitamatisha taarifa ya habari za kitaifa jioni ya leo, inadaiwa kuwa watoto 3,000 huzaliwa kila mwaka wakiwa na changamoto ya miguu kifundo, huku vyanzo vya tatizo hilo vikitofautiana ikiwa ni pamoja na urithi. Wataalamu wa magonjwa mbalimbali wamesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa maadhimisho ya siku ya vifaa saidizi ambayo hufanyika kila mwezi Juni kwa lengo la kuwakutanisha wataalamu na kujadili faida na changamoto za upatikanaji wa vifaa hivyo.
Mguu kifundo kama nilivyosema ni ulemavu wa kuzaliwa nao na unaathiri mtoto mmoja kati ya watoto 1000 wanaozaliwa, na kwa Tanzania inakadiriwa kati ya watoto 3000 wanazaliwa kila mwaka wakiwa na changamoto ya mguu kifundo. Katika matibabu haya pia kuna kifaa saidizi ambacho kinahitajika, kinaitwa kiatu maalum au kwa kitaalamu kinaitwa foot abduction brace. Upatikanaji wa vifaa hivi si rahisi nje ya mfumo ambao tumeutengeneza katika mradi. Tunao mradi ambao unavitafuta vifaa saidizi hivi na kuvisambaza kwenye hivi vituo na kuvigawa bure kwa hawa watoto. Hii imewezekana kwa sababu tayari kuna mfadhili anaitwa Miracle Feet Marekani anayetoa fedha. Lakini ikiwa ni nje ya utaratibu huo, kifaa saidizi hiki mara nyingi hakipatikani kirahisi na kinahitaji mzazi aweze kuingia mfukoni kukigharamikia. Kwa hiyo tunapoweka bajeti zetu za mwaka katika wizara, lakini katika hospitali zetu, tuwe na kipengele ambacho kitaangalia pia eneo hili ambalo kimsingi linahitaji uangalizi maalum.
Na vifaa saidizi vilivyopo, kwa mfano miwani imekuwa inatumika kama vifaa saidizi, na vifaa vingine ni kama magnifier, telescopes na stand hold magnifiers na vitu vingine ambavyo vimekuwa ni vya kisasa zaidi ambavyo ni vya kidijitali, kukuza maandishi kwenye kompyuta na vingine vinakuwa vinaongea. Kuna vifaa saidizi ambavyo mtu anatembea nacho kinakuwa kinaongea, hapo umepita kwenye mtaa huu na hapo uko karibu au uko mbali na nyumbani. Vifaa hivyo vipo vya kisasa, bado hatujavipata hapa Tanzania, lakini vifaa vilivyopo vingi vinahusisha na optical correction, vinahusisha vioo au miwani. Kwa Tanzania miwani imekuwepo ikitumika kwa muda mrefu kwa watu ambao hawaoni vizuri. Ni bahati mbaya sana kwamba watu wengi hawapendi kuvaa miwani, very unfortunate, bahati mbaya sana. Lakini ukweli ni kwamba miwani imesaidia watu wengi, imesaidia watoto wetu, imesaidia watu wazima. Wengine kazini walikuwa wanaachishwa kazi kwa sababu haoni, hawezi kufanya majukumu yake, lakini alipopewa miwani ambayo inaendana na uhitaji wake akarejea tena akafanya kazi.
Watu wenye ulemavu wamekuwa wakipata changamoto nyingi sana katika kupata vifaa saidizi, kwa sababu mara nyingi unakuta hivi vifaa saidizi vina gharama kubwa, kwa upatikanaji wao unakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ombi letu sana sana kwa sana sana serikali, sana sana kwa mashirika ambayo yanatetea haki za watu wenye ulemavu, kuangalia ni jinsi gani sasa vifaa saidizi hivi vinaweza vikapatikana.
Na sasa niungane na mwenzangu Pantaleo Lugisha akitupitisha duniani leo katika habari za kimataifa kunani.
Na mtazamaji wa SQF TV, karibu tuziangazie habari za kimataifa kwa muhtasari. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa linatarajiwa kupiga kura kuhusu azimio la Uhispania linalotaka kusitishwa kwa mapigano Gaza na kuachiliwa kwa mateka wote. Azimio hilo pia linataka Israeli ifungue mipaka yote kuruhusu misaada. Waziri wa mambo ya nje wa Uhispania amelitaja mzingiro wa Gaza kuwa wa kinyama. Wataalamu wa haki za binadamu wanasema zaidi ya Wapalestina milioni 2 wako hatarini kukumbwa na baa la njaa. Waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius amewasili Kyiv kwa ziara ya kujadili msaada zaidi wa silaha kwa Ukraine. Amesisitiza kuwa serikali mpya ya Ujerumani itaendelea kuunga mkono Ukraine. Ujerumani ni mfadhili wa pili kwa ukubwa wa kijeshi kwa Ukraine baada ya Marekani ambayo sasa msaada wake unakumbwa na mashaka. Wanaharakati 1700 kutoka Tunisia na Algeria wanaelekea Gaza kupitia Libya na Misri kupinga vita vya Israeli. Hata hivyo, Misri imewataka wapate vibali vya kuingia nchini humo. Tayari wanaharakati zaidi ya 100 wametiwa nguvuni, wakiwemo raia wa Ufaransa, Algeria, Morocco na Libya. Israeli imeitaka Misri kuzuia msafara huo kwa madai ya kuhatarisha maisha ya wanajeshi wake. Maafisa wawili wa polisi wameuawa na wengine kujeruhiwa nchini Bolivia kufuatia makubaliano ya wafuasi wa rais wa zamani Evo Morales. Wafuasi hao wanaandamana wakipinga kukataliwa kwa Morales kuwania tena urais. Serikali inamshutumu Morales kwa kuchochea ghasia na ugaidi wa umma. Pantaleo Rugwisha, SQF TV.
Shukrani sana Panta kwa taarifa hizo za kimataifa jioni ya leo. Nami nikushukuru sana mtazamaji kutenga muda wako wa thamani na uone mwisho wa taarifa ya habari jioni ya leo ya Juni 12, 2025. Nami nizidi kukukumbusha kuanzia Juni 30 mpaka Julai 4 kambi yetu matibabu inatoka katika hospitali ya manispaa Kahama, pale upasuaji wa mdomo wazi ambao unafanyika bure kabisa. Kwa niaba ya walioshiriki kuandaa matangazo haya jioni ya leo, ulikuwa nami Pendo Godson, nikutakia wakati mwema.
The Same Qualities Foundation kwa kushirikiana na hospitali ya manispaa ya Kahama wanakuletea upasuaji wa midomo wazi utakaofanyika kuanzia Juni 30 hadi Julai 4 katika hospitali ya manispaa ya Kahama. Watoto wafikishwe hospitalini hapo siku moja kabla ya kuanza kwa upasuaji. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0769726782 au 0738229449 na 0717531312. The Same Qualities Foundation, hatua moja, tabasamu moja.